Usingate maneno wala usitafute mchawi, ni sahihi.
Eh. Anakuwa ni bosi.
Eh, ndio anawaita, anawaita njooni.
Eh? Bwana we, maisha unajua.
Ah, unaona sasa, ndio ushaanza maneno yako.
Anaenda kwenye maisha.
Bwana, bwana, bwana jemedari. Sasa maisha haya.
Eh, ni kweli.
Eh.
Yes, kwa ubosi ni bosi.
Eh, bosi, mkurugenzi bwana.
Kwa bosi ni bosi kwa sababu yeye ni bosi wa mpaka wa, wa, wa baraza la michezo.
Michezo yote. Mm, ndio.
Mm.
Na
Mchezo.
Mm, mhm.
actually mkurugenzi yeye ni mtu ambaye anatengeneza sera. Mm.
Mm, ni kweli.
Kazi yake kubwa ni kutengeneza sera,
Sera ya.
Mm.
na sera ya michezo nafikiri itengenezwa mwaka 95 kama sikosei.
Mm. Mm, mm.
Lakini unajua tatizo letu sisi tulianza kwanza kutengeneza sheria ambayo iliunda baraza la michezo, alafu baadaye tukaja kutengeneza sera.
Mm. Na michezo eh.
Yani unajua baraza la michezo liliundwa kutokana na sheria.
Mm. Mm.
Sawa, sheria ilikuwa mwanzo, lakini utaratibu ni kwamba tunaanza kutengeneza sera ambayo itatengeneza sheria.
Ah. Mm. Mhm. Ah, ndio.
Lakini sisi tutengeneza sheria ikaunda baraza la michezo, alafu tukaja kutengeneza sera ambayo sasa inatakiwa kuwa implemented.
Kwanza ndio. Ndio. Eh, yani kwa maana neno mengine hapa nikusaidie, manake huwezi kuwa na mission bila kuwa na vision.
Kwa hiyo mm, mm-hmm. Sasa wakurugenzi wote kazi zao ni kutengeneza sera na mtu ambaye anasimamia utekelezaji wa sera ni baraza sasa, ambao yani mkurugenzi ni boss wa baraza,
Mm. Ni baraza. Mm.
Mm.
ambao sasa sile sera ya michezo ilipotengenezwa baraza inasimamia, na sio kwamba yeye ndo mtu anayetakiwa kwenda mbele kabisa, sijui kuna UMISETA sijui nini, yeye yuko sijui kuna mashindano sijui ya nini, yeye ndo wa mwanzo.
Mm. Yupo. Mm. Mm.
Yeye anataka kuhakikisha kwamba sera inasemaje, oh, michezo kwa wote. Je, hiyo michezo kwa wote inafanyika?
Mm.
Namna gani? Tutarudi hapa.
TikTok.
Capital E.
Ishaandaliwa, nimesema tangu mwaka 95
Ehe. Ndio.
Mm.
ishatengenezwa. Kwa hiyo sasa hivi ni kuhusu usimamiaji tu wa hiyo sera.
Mhm. Sera.
Kwa hiyo ndio maana nikasema
Na hiyo sera si ndio itatupa sasa mwelekeo? Unajua mimi mpaka sasa hivi jemedari, nikikuuliza soka letu ni professional ama semi professional?
kwa
Tutarudi yani kiungo mkongwe hapo ndio kilio chake cha muda mrefu.
ndo nikwambie sasa kilichopaswa kufanywa sasa
Ehe.
Eh.
baada ya sera kuwa imekuja, baada ya sheria kuwa imeundwa, maana yake sasa
Ehe. Ehe.
Mm.
Mm.
sheria ingekuwa amended ili kuendana na sera
Yeah.
Ndio.
ambayo imekuwa imetengenezwa.
Mhm.
Unajua tangu jana baada ya Ali kuwa ametangazwa,
Mm.
Mm.
kumekuwa na, unajua ni kama kila mtu amekuwa na mawazo yake, watu wengi wamekuwa na kama matarajio yamekuwa makubwa mno kuhusiana na yeye, na ni kama watu ambao wana njaa hivi, unaelewa?
Makubwa.
Alafu amekuja mtu ana chakula bila kujali amebeba nini, inawezekana amebeba mapumba, lakini kwa sababu nyinyi mna njaa na huyo mtu mnaambiwa amebeba chakula, yani matamanio yenu yanakuwa makubwa.
Mm. Na matamanio kuwa makubwa. Mm.
Sasa ndio maana nikawa nimezungumza hapa kwamba inategemea pia, unajua Ali anaazimwa eh?
Mm.
Kimsingi anatoka kwenye wizara nyingine na kuja wizara hii, na ndio maana sheria zimeandikwa pale kwa mujibu wa sheria namba hii kutoka utumishi za kuja hivyo, anakuja huku pia. Sasa huku nadhani pia atapewa job description kwa sababu anakuja kwa muda, ndio ataamua
Mm.
Mm.
kutokana na hii bana, mimi kazi yangu hii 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 hii. Ana uwezo pia wa kusema sawa, anaweza kufanya, lakini pia anaweza kupendekeza vinginevyo kwamba jamani, mbona mimi kule niko comfortable,
Mm.
Mm.
mambo haya huku makubwa au yamekuwa hivi.
Mm.
La, ndio maana nimesema hivi makusudi, kwa sababu watu wameshatengeneza job description za kwao kichwani kwamba huyu sasa ndo atakuja kutufanyia hiki, atufanyie hiki, atufanyie hiki, jamani, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi.
Mm. Mabadiliko yani yatafanyiwa hivi kwa haraka na vitu kama hivyo ya.
Lakini kitu cha mwisho nataka kuzungumza kwenye jambo hili ni kuhusiana na yeye na ubosi wake na kutokuwa kuqualify kwenye eneo jingine.
Mm. Mm.
Kule alikokuwa disqualified ni kwenye kugombea mambo ya uongozi wa mpira.
Mm.
Unaweza ukawa disqualified kweli exactly kutokana na mahitaji yao ya kule, wala hayaondoi nafasi yako wewe kwenye kazi za serikali, hayaondoi huku wewe uko qualified, lakini ukitaka kuja kugombea mpira uko disqualified kwa sababu moja mbili tatu.
Mm. Mhm.
Sio kila ambaye yuko qualified kwenye serikali anakuwa qualified kwenye mambo ya mpira. Inawezekana toka kuambia unataka uzoefu wa miaka 2, wewe huna, lakini huku tayari wewe ni qualified kwa sababu umesoma,
Mm.
Kabisa.
sio elimu nyingine tofauti ya mpira.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hii haiondoi, ingawa sasa ni kweli kwamba walio mdisqualify ndio ambao sasa hivi wako chini yake. Basi that's okay.
Mm. Hilo ndio ambalo linazungumzwa sana pia sasa.
Mm.